Tukiacha kutoa nafasi au uhuru wa wafanyabiashara kuja kukaa na mamlaka za TRA na sisi viongozi wa serikali, tunawafanya hawa wafanyabiashara kwenda kumtafuta Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu au Makamu wa Rais, kwa sababu sisi tunakuwa hatujatekeleza wajibu wetu wa kukaa na kuwasikiliza. Hivyo niwashukuru, lakini niwashukuru sana mwenyekiti wa wafanyabiashara na timu yako nzima, wafanyabiashara wote kutumia hii nafasi, na niendelee kuwaomba nafasi hii endeleeni kuitumia, na sisi viongozi wa serikali tutakuja masaa yoyote, muda wowote ambao nyewe mtapanga kwenye kikao hiki. La pili ambalo ninyi mmelizungumza hapa ni swala la kamata kamata ya matumizi ya mashine za EFD. Niwaambie ndugu zangu wafanyabiashara, mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya kushauri kodi katika ngazi ya wilaya, na moja katika wilaya yangu mkoa wa kikodi ni Kariakoo, ambao eneo hili la Kariakoo ndilo linalotengeneza mkoa wake binafsi pekee wa kikodi. Sasa mara nyingi sisi wote hapa tunatoka mikoani. Sasa fikiria mkoa wako ambao wewe umezaliwa na unakotoka inafanana kwa nguvu, kwa heshima na mkoa huu wa kikodi wa Kariakoo. Lakini mkoa huu wa kikodi wa Kariakoo umepewa heshima hiyo kwa sababu yenu nyinyi wafanyabiashara. Kwa niaba ya serikali naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wafanyabiashara wote, wale ambao mnatoa kodi na wale ambao wakati mwingine huwa mnapata kigugumizi. Lakini niwashukuruni wafanyabiashara. Kama taarifa zilivyokuwa zinasema, miezi kadhaa ya hapo nyuma tulifanya vizuri sana. Lakini washukuruni, tulikuwa tuna kampeni ya wiki ya matumizi ya mashine ya kodi. Ninyi wote mlijitoka mkatukashirikiana, hamasa ikiwa nzuri, lakini pia tulipata nafasi ya kuwa na wasanii ambao tulipita nao hapa Kariakoo. Matumizi ya mashine yalikuwa mazuri katika kipindi hicho. Lakini kwa tathmini ya TRA ambao wanaendelea kufanya kila siku, kila mwezi, imeonekana baada ya kampeni ile trend ya ulipaji wa kodi imeendelea ikishuka. Kwa mtu yeyote ambaye ni muungwana, lazima mrudi kwenye maridhiano, alafu mzungumze nini sababu. Lakini kwa kauli yenu inaonekana TRA walianza msako bila kukaa, lakini kwa maelezo ya mwenyekiti anaonyesha kwamba walishawahi kuitwa baadhi ya viongozi kuelezwa hali ya ulipaji wa kodi katika eneo hili la Kariakoo. Ni wasihi, ulipaji wa kodi ni kwa mujibu wa sheria. Mtu yoyote ambaye unaenda kuanza biashara yako yoyote, ni lazima unajua una comply na sheria za nchi ambayo unaenda kufanyia biashara. Sheria yetu inataka ulipe kodi, na sote tunajua zile changamoto za kwetu kama Kariakoo. Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali na Mheshimiwa Rais wanazifanyia kazi na kamati inaendelea. Haya madogo ambayo tulikubaliana, kila mmoja ni vizuri akaenda kuyasimamia. Kwangu mimi kama mkuu wa wilaya na kama mlezi wa wafanyabiashara wa Kariakoo, nikuombe mwenyekiti wa wafanyabiashara, leo hii ni siku ya biashara, kukaa kuzungumza kwa kirefu haina maana. Mwenyekiti na timu yako yote ya wafanyabiashara kulingana na section za biashara ambazo mnafanyia, meneja wa TRA na sisi tutakaa pamoja tuone namna gani nzuri ya kusimamia watu ambao wanaonekana hawatoi risiti. Jambo hili hata tukianza kesho, leo hii mkutane, kesho tuanze ofisini kwangu, tukae tuangalie namna bora ya kudai risiti na namna gani ya kuangalia wale ambao hawatoi risiti. Ni kweli taarifa zinatuonyesha wako watu wanatoa mizigo hapa Kariakoo wanapeleka hadi nje ya Tanzania, lakini hawatoi risiti. Maana yake ni kwamba yale malalamiko ambayo wewe unataka Mheshimiwa Rais akufanyie, unataka serikali ikufanyie, serikali haiwezi kukufanyia kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa sehemu ya watu ambao hawajadai risiti, na ninyi ni sehemu ya agent wa serikali wa kudai kodi kwa mtu mmoja mmoja. Niwasihi katika kipindi hiki, tunaanza kesho asubuhi saa 2 ofisini kwangu, timu zote tukae tuzungumze namna bora kwa siku hii ya leo na kesho. Nikuombe TRA, wale watu ambao wanafanya hiyo biashara wasubiri kama maelezo ya Waziri Mkuu yalivyo, njooni tukae tuzungumze. Asante sana. Gani tunakwenda kuhakikisha kwamba kodi ya serikali inapatikana na sisi wafanyabiashara tunalipa Kodi stahiki. Na sisi wafanyabiashara wa Kariakoo ni agent ya wale wote ambao wanatakiwa kulipa kodi. Watu wa mwisho ambaye mimi nakuja kununua shati Kariakoo ndio nayelipa kodi. Wewe ni sehemu wa agent wa TRA, una collect kwa niaba ya TRA na TRA ana collect kwa niaba ya serikali. Hivyo sisi tunaofanya kazi hiyo as agent tusigombane, lazima tukae pamoja. Na mimi kama mlezi nitafanya kazi hiyo. Na lalamiko hili pia namfikishia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila kwamba nini malalamiko ya wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini kitu gani ambacho tumekubaliana. Twende tukakae meza moja tutafute ufumbuzi, lakini kodi ni kwa mujibu wa sheria. Ufumbuzi tunaokwenda haimaanishi kwamba watu wasilipe kodi. Namna gani ya kuhakikisha kwamba mtu ambaye anatakiwa kuwa na risiti awe na risiti kwa wakati ule, lakini mkata risiti lazima akate risiti, lakini yule mwenye mzigo lazima awe na risiti. Taratibu gani zitumike ndicho tunakwenda kujadiliana.
Kwanza tulikuwa na ushirikiano mzuri wa mamlaka ya mapato na jumuiya ya wafanyabiashara. Tukaunda kamati ya dharura ambayo inachukua malalamiko na matatizo ya wafanyabiashara kupeleka kwenye mkoa wa kikodi Kariakoo. Kazi hiyo ilikuwa inafanywa vizuri na chini ya uongozi wa JB yuko hapa na wengine. Lakini pia tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kutoka kwa kamishina mkuu kaka yangu ndugu yangu Alfayo Kidata kwa kuunda kamati ya pamoja ya watu 8 ambao mamlaka ya mapato 8 na sisi 8 tunakaa chini ya kamishina mwandamizi msaidizi wa kodi ndugu yangu Kawamala. Kamati hiyo ipo, tunapokea malalamiko ya wafanyabiashara wote ya forodha ya kila sekta, tunayapeleka kwa kamishina mkuu kwa niaba yake Kawamala, tunakaa naye tunayasolve yale matatizo. Kitu ambacho kilitokea mpaka tumefikia hapa leo ni kwamba kamishina mkuu alinipigia simu na kunitaarifu kwamba mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo wafanyabiashara hawatoi risiti. Lakini baada ya simu yake nilienda kuonana naye na akanipa data kwamba wafanyabiashara Kariakoo data ni hizi, hawatoi risiti. Mimi nikaita timu yangu tukaondoka, tukaenda kwa meneja wa mkoa wa kikodi Kariakoo, kwa mama yangu pale. Tukakaa watatu, meneja wasaidizi wawili na meneja mwenyewe, mimi na katibu wangu na mwenyekiti wa RAA. Meneja akafungua kompyuta yake akatuonyesha, angalieni status ilivyo ya Kariakoo. Ishu ya risiti imeshuka chini kabisa, watu hawaishu risiti. Ndugu zangu wafanyabiashara, tusichezee, tusidanganyane. TRA sasa hivi haikuangalii kwa kuja dukani kwako, wanakuangalia kwa mfumo, na ule mfumo wameutengeneza ambao ukiingiza ile timu yako kila kitu chako kinaonekana. Leo watu hawaishu risiti kabisa Kariakoo. Mimi nitajibu nini? Nikamwomba kamishina mkuu, nikamwomba na manager, tukaongea na mheshimiwa mbunge, mkuu wetu wa wilaya kwa muda wote free, ukimuita kwa swala Kariakoo anafika. Nimewaita viongozi waje hapa tuulizane, kwa nini hatuishu risiti? Tunajua kuna changamoto za forodha, kuna changamoto za hapa na pale, zipo kwenye track, zinashughulikiwa kupitia ile kamati ya Adam Zena ambaye ndiye mwenyekiti. Lakini tuulizane black and white, kwa nini hatuishu risiti? Serikali tunamsifia Mama Samia, na mimi nikueleze naibu spika, hapa ni Chama cha Mapinduzi, mkubali mkatae, tunasema mama tuvushe, tunaondoka na mama, tupo na mama. Huwezi kumsifia mama na kumpenda mama na huku humsapoti mama, utakuwa ni unafiki tu. Lakini sisi tuko na mama, tuna kampeni ya mama tuvushe. Wafanyabiashara Kariakoo wanampenda mama, wanamheshimu na kumthamini kwa mema aliyotufanyia Kariakoo. Lakini narudia kuwaomba kwenye kikao hiki, Mheshimiwa Naibu Spika na mkuu wangu wa wilaya, mlezi wetu, tupate jibu kwa nini wafanyabiashara jamani hamtoi hata risiti. Tushindane hapo, tuulizane hapo, risiti hazitolewi. Mtu anafunga mzigo, kirukuu kimejaa, mzigo unatoka. Kamishna mkuu ananiambia, mwenyekiti, hii ndio uongozi wako wa Kariakoo, hii ndio sawa kweli? Nakubali kuna changamoto na nimekiri, na tumekaa tumezungumza naye mambo ya forodha. Tuna kikao mwezi ujao tarehe 10 tunaendelea kujadiliana, lakini huku nyuma, ndugu zangu, tutoe risiti, maisha yaendelee. Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, asante.
Nitoe tu rai kwenu kwamba haya yote mliyosema yamechukuliwa, yatapelekwa kwenye mamlaka husika, na maana top management, kwa ajili ya kufanyiwa kazi.
Mwambie Kamata kamata wapo au ni wawili tu wameingia?
Lakini mimi ninachoomba kutoka kwenu, ushirikiano mkubwa unahitajika, hasa kwenye Kutekeleza wajibu wako kama mfanyabiashara. Tekeleza wajibu wako kama mfanyabiashara kulingana na matakwa ya sheria, kwa sababu sheria iko pale kwa ajili ifuatwe. Na sisi tutatekeleza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba nyinyi mnastawi vizuri kwenye biashara. Nitoe hofu, hatuna task force. Tulichokuwa tunakifanya, tunataka kuangalia, je, compliance ya mashine za EFD kama tulivyokuwa tumekubaliana inatekelezwa? Lakini kwa bahati mbaya niwaambie, uongozi wenu unajua vizuri. Tulikaa na Mr. Martin, tulikaa na katibu, risiti hamtoi. Sasa tusipotoa risiti tunafanyaje? Hizo kodi tunazozitaka, tunazosema kwamba tunazihitaji tuzikusanye, tutazipataje? Kwa hiyo mimi nitoe hamasa kama alivyosema Mheshimiwa mbunge na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutekeleze wajibu wetu wa kisheria ili kuhakikisha kwamba serikali inapata chake na mambo ya serikali yaweze kwenda. Asante sana Mheshimiwa mbunge.
Tutimize wajibu wetu ili tudai haki yetu. Wajibu wetu wafanyabiashara, lazima tulipe kodi. Kodi tunalipa kwa maendeleo ya nchi yetu. Tunamsifia mama anafanya kazi kubwa, mama anaupiga mwingi, lakini kama hatulipi kodi kwa wakati, tutamsumbua mama kutoka nje kila mara. Lakini rai yangu tu kwa Raha Square, kama mnavyoita viongozi hivi kukaa kuwaeleza matatizo yenu, hebu kaeni na wafanyabiashara wenzenu. Je, wote tunatoa risiti? Mwanze kukanyana kwao. Msione TRA wao wanapita pita tu, hawajui takwimu. Wanakwenda na takwimu. Baada ya kuona wafanyabiashara wako wangapi, lakini risiti zinatoka kidogo, ndio maana wao wanakuja mjini. Hebu tukae vikao kama hivi, waiteni wafanyabiashara wenzenu, mwanze kupigishana kelele, kuhimizana, jamani, lazima tutoe risiti, alafu muone kama hawa watu wataingia mjini. Mimi yangu ni machache, hichi kikao ni kizuri, hichi kikao ni cha kazi, lakini kila mtu atumie wajibu wake. Kariakoo oye!
Oye!
Mwenyekiti wetu wa chama.